Baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuikosa sahihi ya kiungo hatari kabisa Feisal Salum, sasa wameweza kuelekezea nguvu zao kwenye usajili wa kiungo bora zaidi kutoka kwenye klabu ya Dar es Salaam Young African. Hapa namzungumzia Mudathir Yahya Abbasi ambaye mgongoni jezi nambari 27, msimu ujao anapigiwa upatu zaidi kutua katika mitaa ya Msimbazi ili kuweza kuongeza nguvu kwenye michuano ya CAF Champions League na moja ya ligi bora kabisa barani Afrika kwa sasa ambayo ni ligi ya NBC Premier League. Mudathir Yahya Abbasi tayari yuko tayari kwa kusaini mkataba wa miaka 2 kuweza kuichezea klabu ya soka ya Simba. Ikumbuke Mudathir alivyokuwa na mgogoro wa klabu na klabu ya Azam, alitakiwa kuja Simba lakini Simba walionyesha kutokumhitaji, hali iliyomfanya Mudathir Yahya Abbasi aweze kutimkia kwenye klabu ya soka Dar es Salaam Young African. E bwana, unaambiwa moja kati ya taarifa nzuri zaidi kwa washabiki wa Simba, unaambiwa kiungo huyo hatari Mudathir Yahya Abbasi amekubali na ameridhia kwa moyo mmoja kuja kuvaa nyeupe na nyekundu ili Unaambiwa maswali yamekuwa mengi zaidi, huku watu wengi wakisema, je, kuna utofauti gani wa kumtema Fabrice Luamba Ngoma na kumsajili Mudathir Yahya Abbasi? Lakini wajuzi wa mambo na wachambuzi wa soka wanakwambia Mudathir Yahya Abbasi anashambulia vizuri kuliko Fabrice Luamba Ngoma, huku sasa hivi timu ya Simba inahitaji watu wenye kasi zaidi ili kuendana na soka la ushindani kwa sasa barani Afrika. Unaambiwa washabiki wa Simba kwa upande wao wameweza kufurahi vizuri mno baada ya kuweza kuona kikosi chao kinaanza kuibomoa sasa klabu ya soka Dar es Salaam Young African. Ikumbukwe Simba waliweza kuruhusu wachezaji wao kadha wa kadha kuweza kutoa kwenye ardhi ya Yanga kama vile Clatous Chota Chama, Israel Patrick Mwenda pamoja na Bernard Morrison. Ni moja kati ya nyota ambao walishawahi kuchezea kwenye vilabu vya Simba lakini waliweza kutimkia kwenye klabu ya Yanga. Sasa hivi Simba wanapigia upatu zaidi ujio wa Mudathir Yahya Abbasi aweze kurejea kwenye klabu yanayoipenda kwenye moyo wake wote wa dhati, klabu ya soka ya Simba, ili waweze kulipa kisasi cha kuondoka kwa mchezaji wa kipenzi ambaye ni Clatous Chota Chama. Simba wanapigiwa upatu kuweza kufanya vizuri kwa sababu wamejipanga kusajili wachezaji wengi wenye umri mdogo na wenye kasi zaidi, lakini unaambiwa hakuna kijiji kinachokosa wazee. Ndiyo maana wanahitaji kusajili experience player kama vile Mudathir Yahya Abbasi namba 27 mgongoni. Kumbuka hii ni Bongo Complex Media.